Classic 105 Kasheshe.
Now, Safaricom imetoa statement hapa. According to report from Safaricom inasema Kenya took a total 351 billion from the company's overdraft services inaitwa Fuliza 2020-2021. Yaani tumekuwa tukikopa 962 million daily.
A billion shillings a day.
Akia. Wewe ndio huko Fuliza. Na hiyo kitu ni addictive, usioingia.
Me, I'm not in Fuliza.
Unaachaga hauna kitu lakini inakuuliza would you like to Fuliza, unasema ndio.
Unakumbuka kitu ambaye hata hauhitaji.
Inakwambia you have insufficient fund, lakini unaweza Fuliza. Ai. Unafulizaka mpaka unajifuliza.
You, how much do you owe Fuliza?
Eh?
Wewe.
Mimi mingi sana, nafikiri ni 7000. Na unajua ukitumiwa pesa kwanza zina mezako immediately.
That's the best thing about Fuliza. For Safaricom, Fuliza works. You see, I'm sure you can stay with their money. With Fuliza, you can't.
Ashinda wakikupigia simu wakikukumbusha walipe. We are not even scared now anymore.
But a billion shillings a day.
Are we a borrowing country? Yaani kila mtu ana deni ya kila mtu huku. Na unajua sasa hii tuko na ile mahali mtu akiwa na pesa yako hafai kuzima simu. Hata kama ni 1000. Ati mteja aje uko na 1000 yangu, hufai kuwa mteja. Unafaa kusikika ukipumua. We kama Safaricom inaweza ingeishiwa ingekuwa ishaishiwa.
Aki, by the way.
Na tuhepe. Hatuchukui simu zao.
Sikia huyu.
Napitia hapo waiwaki we. Tumefunga mask hawatuoni. Dangai. Everyone has borrowed.
Everyone who doesn't have a loan in this country.
Haki yao. Hata Kenya yenyewe iko na loan.
Ni sisi tutakosa.
Hata hatupitii kwa embassy ya China. Tunaweza itwa Kenya we. Nani akaya?
Come here.
Come here.
Kenya.
We. Unaita nani wewe?
You not gonna leave until you pay us our money.
We. Mwambie si mimi. Aite Tanzania.